Madada zako wako sawa, lakini wewe tu na wewe ndio kitinda mimba imekuwa tu ni shida.
Sasa si ndio kitinda mimba amekuja akae na sister.
Wewe ndio kubeba laana zote zilikuja zikaangukia kwako.
Amekuja akae na sister.
Mimi siwezi kaa na mtu mwenye anatumia hizo vitu hapa.
Ah. Yaani tena ndio unanikataa sister.
Yes.
Inafaa ujue hata shemeji yako ni mtu
Ah, karibu sana shemeji.
Shemeji, sasa mama,
Karibu karibu karibu.
nilikuwa napigiwa simu huko. Wale watu wameingia site kaa tu.
Ah.
Najua mmeongea ongea na wameniambia niongeze mafundi wengine.
Basi.
Ile nini wameniambia niongeze mafundi wengine.
Shemeji yako hapa.
So semeji. Semeji, unanisikia?
Eh? Eh, nakusikia.
So unajua mimi nakuanga engineer.
Eh, najua.
Nasimamia contract hii magorofa hii manyumba hii mimi nasimamia.
Eh.
So nataka nikimbie site, nataka niende na wafanyakazi wengine watatu. Sasa nilikuwa nataka tuende na wewe. Kwanza wewe ndio first priority. Tuende na wewe upate hiyo chance ili aanze kujishikilia. Unajua amekuwa mtu mzima, amekuwa mtu mzima.
Hata umefanya vizuri. Kabisa.
Sasa nadhani umemshughulikia amekula.
Ah, huyu ako sawa.
Sasa naomba twende. Twende kile kitu iko huko. Unifuate tu, uingie kwa hii gari yangu hapa nje. Twende.
Ai, sasa shemeji si town, mtu akikuja town anakuja anakaa ni kuoga na kukula na kustarehe kidogo.
No, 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 no.
Sasa hii mambo ya kazi tena saa ngapi?
Town
Hiyo mambo ya kazi ndio imenifukuza huko kijijini.
ukiona tunaishi hivi, tunaona TV, tuna nini hivi, tunatafuta pesa.
Hatukuja kukaa, town tulikuja kutafuta.
Natafuta pesa. Hata sasa hivi ile unaona huyu dada yako ametoka kazini saa hii, saa hii, saa hii.
Town tulikuja kutafuta. Hakuna kama utakaa mastarehe utakula nini?
Huwezi kaa.
Mahali pa kukaa mastarehe ni nyumbani.
Sasa mimi naomba twende, hata ukuwe na pesa yako.
Hapa tunanunua kila kitu tafadhali.
Mimi nauliza wewe.
Huko siendi, siendi kazi. Kazi ndio imenifukuza kijijini. Tena mnataka nikuje tena ndio nifike hapa.
Hakuna kazi imekufukuza kijijini.
Hapa mimi nataka nikule hapa.
Lazima kwanza niambie shemeji yako ni nini ulifanya ndio ukatoka kijijini unaniambia hapa kazi imekufukuza. Mbona unadanganya shemeji yako?
Oh, okay. Okay.
Huyu ako na makosa amefanya huko. Wewe ulisikia akisema ati amekuja kukaa. Anajua ni kwa nini huko anatafutwa.
Unajua mimi nilisema nilikuwa nimewekelea mikono kwako nikijua wewe ndio utangoja mama huko.
Mimi sijui ndugu yangu anakaanga aje.
Hata dada yangu tumekuwa tukiongea tukisema utengeneze maisha yako, upate nyumba, upate bibi, ukuwe na familia. Sasa sijui bado hujabadilika.
Hii ni shida.
Lakini anyway vile amekuja hii town anabadilika.
Peleka hiyo mjengo.
Unajua town bas, unajua huko kurubu, unajua makurubu pia zinaharibungu watu.
At least akiwa busy nyumbani unajua kwangi busy.
So huyo atakuwa mtu mzuri. Tunakumbuka watu wengi wamekuwa hivyo, lakini baada ya sisi kushikana nao wanakuwa vizuri. So semaji, twende tu immediate, hata sivai chochote, sivai koti, twende tu direct, alafu utarudi, alafu tuongee, lakini ukuwe na pesa yako, upate pesa ya kununua longi, upate pesa ya kununua nguo na starehe zako, hata usaidia mama.
Ndio sawa, mtatoka naye.
Sawa sawa.
Ukifanya fanya kazi ndio utajua starehe za town.
Hapana, sasa hakuna haja shemeji tuende naye. Sasa mimi hapa mimi nataka kazi nimenifukuza kijijini. Hiyo hata mimi huko kijijini. Wewe enda tu alafu tutaenda na wewe siku nyingine. Hata mimi sahi hata mimi mwili wangu ipumzike. Hata mimi nikule, hata mimi nikunywe, hata unaona hata wewe.
Hii ni bidii.
Unaona hata wewe hiyo venye inafinyika.
Hii ni bidii. Hii ni bidii.
Hata mimi nikuwe na kitu kama hiyo.
Hii ni bidii.
Ai.
Mpaka ukuwe na bidii. Hii ni bidii.
Hata mimi mpaka nikuwe na kitu kama hiyo, hata mimi angalau ndio hata mimi nikuwe na bidii ya kwenda
Sasa
Fanya hivi, wacha
kutafuta.
ukiwa na pesa.
niongeleshe yeye, wewe enda.
Wewe enda tu.
Tuongeleshe yeye kesho. Lazima mnaandamana nyinyi wote.
Okay. Wasichana wako, watoto wangu hao wadogo wako sawa?
Ah, watoto wako sawa.
Haya, asante. Haya, haya.
Bye. Bye. Nataka niende kazi.
Sasa wewe unakataa kwenda kazi unatakaje?
Sasa mimi kazi ndio imenifukuza nyumbani. Nimekuwa kazi kijijini, nimefanya kazi mpaka mwili imechoka. Sasa saa hii hapa nyinyi watu wa town mnakaa starehe, ni kuona hii watu wanatembea tembea hapa ndani,
Bro, najua si wewe unaongea, si wewe unaongea, si wewe unaongea.
ona mtu anacheka hii eh?
Ni kama ukikuja kuna venye ulipita barabarani ukafanya hiyo mambo yako. Yuko sawa?
Ni mimi, ni mimi, ni mimi tu. Ni mimi tu, ni mimi tu, ni mimi huyu. Lakini sasa ufanye hiyo unipeke kwa kitu at least nipate pale kale ka si unajua ile msala, ile msala.
Sasa unakataa kwenda kazi alafu unataka mimi nikupatie pesa ndio uende utumie msala.
Kale msala sister, sio ni sister. Ndio kwa sababu unajua nilikuwa najivunia kwamba sister yangu anaishi town. Maisha mzuri.
Ah, haya ni sawa usijali, lakini fanya hivi. Kesho nataka muandamane na shemeji yako.
Kwenda?
Kazi.
Hii hapana. Kazi nayo hapana.
Mtaandamana muende kazi. Hapa hakuna kukaa mastarehe.
Kazi nayo hapana. Mimi sasa kazi ndio imenimaliza.
Na ikikuwa ngumu itabidi urudi nyumbani. Kama ni kufungwa wewe ufungwe tu.
Ai.
Nimekataza kutumia vitu yako muda mrefu sikiangi.
Kwani sister tena unaniruka unanikataa?
Nimekataza. Hapa hakuna kukaa mastarehe.
Ai, hapana sister.
Sasa sisi wote tukitoka wewe utabaki kwa hii nyumba kufanya nini?
Sister. Sister usikue hivyo.
Mimi natoka, baba yenu shemeji yako anatoka.
Eh.
Watoto wanaenda shule. Hapo utabaki kufanya nini?
Au usikue hivyo. Kuna mtu. Yes.
Oh, umefunga? Mama, oh.
Karibu.
Sasa Namna gani toto? Mama. Umeona sasa?
Yes.
Nimekuja. Unajua ilikuwa tu hata nilikutana vijana wenye wanakaa hapo nje. Nimeweka kwa side, si unajua ni hii side yenye iko tu hapa kwa mama Kayai hapo. So inaendelea. Sasa nimerudi haraka haraka.
Sawa, hata mimi nikuangalie kitu. At least tukule. Unajua sisi tulishamaliza.
Kama mama ulienda shule? Teacher alisemaje?
Alisema kesho tuende na pesa mtihani.
Oh, mtihani imefika? Oh, basi kesho utaenda nayo. Si nilikwambia wewe number 1, si ndio? We kisha ulete namba.
One.
Ulisema ukiwa mkubwa unataka ukuwe nani?
Nataka kuwa polisi.
Unataka kuwa polisi? Basi ukiwa polisi, umesikia ngo yako bila anataka.
Unataka kuwa polisi?
Unaona ukiwa polisi kama unaona watu kama wenye wanasumbua na kuleta nini unashika, si ndio?
Alafu nishike. Polisi.
Unafanyanga mazoezi kama polisi, ndio?
Hapana.
Basi.
Asikuwe polisi.
Sasa ha?
Asikuwe polisi.
Ango yako atakuwa polisi. Unaona nimewekelea mikono yangu yote huko kwa huyu atakuwa polisi, ndio atachunga mimi wakati nitakuwa niko mzee.
Ai. Akuwe polisi.
Sasa shemeji, hii maisha yenye unaishi si mzuri. Hii maisha kaa kwa nyumba na watu wanaenda kazi na una pesa, ndio itafanya utakuwa mwizi. Itafanya utakuwa mwizi. Mimi nilikuwa nataka nikushike mkono, nikusupport, ukuwe na pesa ili hata ukuwe na jamii. So unaona maisha yenye tunaishi. Ni sababu tu huwezi kama ufanyi kazi, kama ufanyi kazi, huwezi ukasomesha watoto hivi, huwezi kuwa na hii, utakuwa mwizi.
Maisha vile unaona maisha ni ya kukula, kukunywa na kukaa. Starehe.
Nakwambia utakuwa mwizi. Ukikataa kuwa na pesa, ukikosa kuwa na pesa, utakuwa mwizi.
Ai, shemeji hapo kwa wizi nayo toka hapo.
Utakuwa mwizi. Unajua kama huna pesa, hata mimi ni kama sina pesa, huwa nakuwa mgonjwa. Nakuwa mgonjwa lakini najaribu sana. Nafanya kazi. Ukiniona hivi ukinipata nafanya kazi. Mimi sio mchache na mimi sichagui kazi. Sasa mimi nilikuwa na kushauri tu. Make sure unafanya kazi. Hata naomba kesho tuende kazi.
Ai, shemeji.
Uende kazi. Na mimi sababu mimi ndio nasimamia hii kazi. Da? Lakini Okay, sasa shemeji, hii dunia kama huna pesa, hata umbo yako itakuuma.
Bana ngoja.
Hata paka yako itakuuma. Yaani namaanisha hautaheshimika. Hautaheshimika mpaka ufanye kazi ndio uheshimike.
Baba Bele.
Yes.
Sisi tulikuwa tumekula. Sasa wewe.
Oh, shemeji alikuwa amekula, msichana wangu alikuwa amekula.
Sisi tushamaliza, wewe sasa utaendelea tu hapo.
Oh. Oh, that is good. Yeah.
Sheme nani?
Si tuna nawa tuna ni kunawa tu, ni kunawa tu.
Nilikwambia vitu natumia ni mbaya. Sisi tulishakula sisi. Wacha aibu mbele ya shemeji yako.
Ni kunawa tu. Shemeji, si hata mimi na si shemeji akinawa hata mimi nanawa.
Ayo, ngoja kwanza alafu uta nini?
Oh, sawa. Si tunanawa wote. Ah, shemeji usikuange hivyo, hata mimi pia ninanawa.
Sasa
Huyu mtoto ile vitu anatumia.
nini
Yeah.
inaendelea hapa?
Sawa.
What is wrong with you?
Hata mimi si ndio hivyo, hata mimi angalau hata mimi nikuwe sawa. Si mbona yeye ang'are yeye peke yake huko? Bas.
Mlaumu ako na shida.
Oh, unajua ni ndugu yako.
Mlaumu. Ni vitu anatumia hayuko sawa.
Unamuelewa. Ataongea Jumapili ataenda kanisani.
Karibu. We bro, tafadhali wacha tabia.
Asante. Eh?
Tushakula.
Eh?
Alikuwa hajakula?
Tabia mbaya.
Si tunakula tu wote hapa.
Ashakula. Wacha shemeji yako akule chakula tafadhali.
Umeletea ingine.
Lete shemeji ingine.
Kama hajakula uletee nini yako. Utakula, wamesema watakuletea yako. Utakuletea, wanakuletea yako ukule.
Tunakula na wewe hii.
Ndio. Ni vizuri.
Sasa tunanika hii peke yako.
Mama Fei. Kuje amba kwenye uko.
Ndio tunakula
Enza, enza, enza.
Bro.
Enza.
Tabia mbaya nini unafanya hii?
Enza.
Masaa ya kukula.
Wewe ni sumbua, si umekula chakula hapa?
Masaa ya kukula, hebu jina jenga mwili.
Tabia mbaya.
Enza, enza. Shemeji, shemeji. Enga, enga.
Wewe unasumbua.
Wewe unajua kwa nyumbani tulikuwa tunakula matai vitu kama hata sikuli vitu ya grill. Yaani nataka tu nyama peke yake. Hata mimi sikia mzuri kama
Sasa wewe unataka shemeji yako atakula nini? Unaona wewe? Nyumbani.
Ah, je.
Kwa nyumba yangu kai na hii tabia na mabangi zako na mapombe zako.
Niletee maji msichana.
Hata mimi nakulanga nisikuwe mzuri.
Wewe utaenda nyumbani wewe.
Kama mnakulanga hivi. Ah, unasikia mzuri.
Wewe utaenda nyumbani. Uko na tabia mbaya, ushibi.
Ah. Kama mnakulanga hivi. Shemeji.
Enyewe walisema kweli watu wenye wanakula bangi washibi.
Tuende kula.
Mimi hata nimeshindwa kuelewa baba yule.
Shemeji tuende. Shemeji.
Unajua wewe unamuelewa.
Shemeji tukule bana.
Enga, enga, enga.
Kwa mtu amekula tupa mzuri.
Eh?
Na unajua kuna venye alikuwa ameniomba shilingi 10.
Ni kama alienda akanunua bangi akavuta. Sasa ndio
Unajua wewe ndio unamuelewa vizuri. Wewe ndio unamuelewa vizuri huyu ndugu yako. Unajua hali yake.
Hii ni tabia gani?
Sasa hapana mambo sasa.
Sasa mambo.
Mimi mami sababu nimekuachia hiyo kazi.
Jali.
Mimi wache nikunywe maji.
Mimi hata nimeshindwa niseme nini.
Tumeona wameniletea maji.
Nimeshindwa hata niongee nini.
Watu wa town wanakula mzuri,
Wameniletea maji.
Watu wa town wanakula mzuri, wanakula nyama, wanakunywa chai, wana watch TV, wanakaa starehe.
Umeona
Alafu mimi nifike kwa nyama tena ni wapi?
Huyu hata hakuna kazi atafanya hapa. Huyu hakuna kazi atafanya. Huyu amekuja kukula.
Sasa mimi
Hii hata nimeshindwa kuelewa.
Usiseme, unajua unaweza sema mimi nachukia watu ya nyumbani kwenu.
Hapa kuna shida. Hapa kuna shida. Huyu anaenda.
Ama sitaki. Sasa mimi nimekuachia nafasi.
Simtaki. Simtaki, wacha tu aende afungwe, aozee sel. Ai, hapa hawezi kaa.
Alikuwa afungwe.
Tabia gani?
Hii nyama iliiva mzuri.
Huyu alifanya vituko nyumbani. Si nilikwambia amefanya shida nyumbani.
Sema
Na kwanza ameenda kuchokora boma ya chief.
Wewe unasema nini?
Huyu ni kukimbizwa, alikimbizwa na akatorokea huko.
Wa.
Ulisikia nikiuliza una amekuja aje ni kama mwenye amefukuzwa.
Unajua mazao.
Tabia umezidi.
Eh?
Ile tabia unafanya mbele ya shemeji yako.
Tena.
Toka, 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 toka.
Sasa wacha
Manguo zako ziko wapi?
Kuja kuja huko. Wacha ngoja. Ngoja msichana wangu wako hapa nyuma.
Huyu akwenda kabisa.
Sasa mnataka niende wapi jamani? Sasa nimeenda.
Rudi nyumbani safi, mimi hata nyumba.
Umeona ango?
Sasa ninaenda sasa hii maisha hii nayo.
Ndio hizo
Sasa mimi nataka tena aje tena.
Toka, toka, toka.
Hii hata kwa hakuna haja ya kwenda.
Viatu zako ziko wapi? Vaa, toka kabisa.
Sasa sisi kwani unataka umenigeuka tena pia? Kwani kwa sababu ya chakula tu?
Tabia imeanza.
Jamani, sasa hii nayo ni gani?
Tabia mbaya mbele. Vaa na viatu zako.
Sasa hii nayo ni gani hii sasa?
Afadhali uende uozee sel.
Ai.
Toka kabisa.
Ngoja kwanza.
Tabia gani?
Hivi vidole.
Tumbo lisiloshiba sasa ni wewe.
Na watu wa town mnajenga mzuri.
Hiyo bangi sitawezana.
Kuza tu na mkio. Hata una nini tu kidogo tu.
Mambo yako.
Eh? Ai. Sasa sisikie.
Kwenda usirudi kwangu tena.
Sasa sisikie, sikuwa hivyo.
Kwenda kabisa. Sirudi kwangu.
Si ulisema tu nikuje na tukae na wewe hapa.
Kwenda kabisa. Enda
Sasa maisha ya kijijini nayo jamii, sasa nani ataenda tena rudi huko? Ile repu mbuzi ya chief. Sasa saizi kuna mimba yangu karibu inajifungua. Sijui itajifungua mimi ama itajifungua nani. Sasa chief atanimaliza. Sasa hii nayo ni gani? Sasa sister, hata sister, si hata unihurumie tu kidogo. Hata ninaomba hii. Sasa hii nayo ninaomba. Sasa jamii hata sister. Sister, hata si unihurumie tu. Usikuwe hivyo. Kwani watu wako wanakoseanga hata wewe? Kwani hapo ukoseangi mzee wako? Ah, wewe usikuange hivyo hata wewe. Sasa sawa tu.